Bismillahi rahmani rahim. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu muumba wa viumbe vyote. Ndugu zangu, kabla ya yote tunaomba tupate maji kidogo, tupate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kuweka maji baada ya kuzika juu ya kaburi.
Anakuja.
Yanakuja. Ndugu zangu, kabla hatujamwombea dua mama yetu, kuna matangazo mawili tu au moja. La kwanza ni kuwa wafiwa wanatoa shukurani, kushukuruni nyote kwa namna ambavyo mlivyoshiriki. Tena wanatoa shukurani kwa wote waliohudhuria, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wenye dini na wasiokuwa na dini, kwa kuacha shughuli zenu mkaja kwa kuwafariji na mkaja kumtekelezea moja katika haki zake zile sita, kuja kumhifadhi katika nyumba yake. Wao hawana lugha ya ufasaha ya kuweza kukabilisha ikawa ndiyo sawasawa na yale mema ambayo nyinyi mliowafanyia, bali wao wanamwachia Mungu muweza wa kila kitu akulipeni kwa namna ambavyo mlivyoshiriki katika msiba huu. Lakini la pili ni kuwa kuna ambao wanakaa jirani na mama yetu huku kule ambako alikotoka, kulikomtoa mama yetu Bushushu. Kwa hiyo wale maeneo yale tunawaomba baada ya dua hii tutakayoiomba hapa kumwombea mama yetu, basi turejee nyumbani kule, kwa sababu kuna mambo kidogo kule yataendelea ambayo ni muhimu washiriki kama wananzengo. Jambo hili la wananzengo ni jambo zuri kwa sababu linamkurubisha mtu katika jambo la kusaidiana, mambo ya misiba, mambo ya huzuni na mambo ya furaha. Na Uislamu na dini zote umehimiza jambo la kusaidiana na kushirikiana katika huzuni na furaha. Kwa hiyo wale wa kule tutawaomba warejee kule, lakini ambao hawakai Bushushu wanakaa maeneo mengine, mathalani mjini, Majengo na sehemu zinginezo, wao baada ya hapa ni ruhusa, wanapewa ruhusa waende wakashughulike katika shughuli zao zingine. Lakini la mwisho ambalo kwa umuhimu wake ni kuwa wale ambao tutakaokuwa tunawahitari katika mambo ya kuingia ndani katika mwanandani kwenda kumstiri maiti wetu, tunatakiwa kwanza tuwachague watu ambao wenye kuwa na ujuzi. Tusichukuane tu ili mradi tu kuchukuana. Tuwachukue watu ambao wenye kuwa na ujuzi, wenye kuwa na siri, lakini wenye kuwa na uelewa wa dini. Sio tumchukue mtu atakayoyapata huko, kwa sababu maiti huwa anakuwa na siri nyingi. Akiwa si mtu mvumilivu akatoa siri yake atakayekuta huko ya maiti, madhambi yake ni makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na adhaba yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tuwe tunawaangalia watu wa kuwachukua, na hasa wale ambao watakaokuwa wako karibu sana na marehemu. Lakini hata waoshaji, sheria inasema waoshaji wawe ni watu ambao ni muhimu sana, pamoja na wale ambao wanaowasaidia wawe ni watu wa karibu na marehemu, sio watu wa kushikashika tu. Kwa hiyo nimeona niyazungumze haya japokuwa ni kwa mukhtasari, watu tuyaelewe kuwa ni mambo ambayo ni muhimu, tusiyafanye kama vile mazoea.
Kushikana tu, mzee fulani, bwana fulani, ingia ndani. La mwisho tusomeni Suratul Ikhlasi 21, tumzawadie mama yetu. Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu ya kaburi. Mwenyezi Mungu alifanye kaburi lake kuwa lina wasaa, na Mwenyezi Mungu amfufue katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hatima yake Mwenyezi Mungu amtie peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. اللهم ثبتها بالقول الثابت. اللهم ثبتها بالقول الثابت. اللهم ثبتها بالقول الثابت. اللهم ثبتها بالقول الثابت. اللهم أنس وحشتها. اللهم أنس وحشتها. وجف الأرض عن جنبيها. وجف الأرض عن جنبيها. اللهم لقنها الحجة في قبرها. اللهم لقنها الحجة في قبرها. اللهم لقنها الحجة في قبرها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها وأكرم نزولها ووسع مدخلها وقها عذاب النار وعذاب القبر. اللهم إن كانت محسنة فزد في حسناتها، وإن كانت مسيئة فتجاوز سيئاتها، ونقيها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وابدلها دار خيرا من دارها وأهل خيرا من أهلها وجيران خيرا من جيرانها، وأعيذها اللهم من عذاب النار ومن عذاب القبر. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.